Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwanza ni shukuru sana kwa nafasi niloipata mara tena. Sote tumekutana mu 2025 tena. Na imani ya kwamba tulikuwa baraka sana mwaka uliopita. Kwa wale tuliokuwa nao, Mungu awabariki sana. Mwaka huu nadhani ni video yangu ya kwanza mimi kurekodi. Naweza nikasema ni ujumbe wa kwanza mimi kuutoa katika page zetu hizi za Furahini Katika Bwana. Ni kwamba tumekuja na kitu kingine ambacho ni kipya, hatujawahi kukifanya katika hizi page, lakini mmoja katikati ya wanakundi wetu naye ana channel nyingine ambako anahubiri kule, anaitwa Mtumishi Sefania. Yes, alikuja na kitu ambacho kinaweza kikatusaidia sana katika injili tunazozifanya. Kuna hawa wenzetu, watumishi wenzetu wanaofanya injili kupitia nyimbo. Hawa ndugu zetu mara nyingi watu wanapowasikia huwa wanaangalia jinsi walivyopanga sauti zao, jinsi mziki ulivyopigwa mule, lakini mara nyingi watu hawajali tena na message ambayo iko mule. Ndo mtumishi akatuambia kwamba hao wenzetu hawasikilizwi sana, maneno yao hawasikilizwi, kinachosikilizwa ni mziki sana. Ndo kwa maana akasema kwamba tuwe na kipindi ambacho tutaanza kuongelea ule ujumbe ambao umo katika zile nyimbo wanazozifanya. Yaani ninachokiongelea ni hawa waimbaji wa nyimbo za Injili. Na leo tunaanza na huu wimbo wa mtumishi hapa ambao unasema twaenda wapi? Twaenda wapi ni wimbo wa mtumishi fulani ambaye yuko huko Texas. Wimbo unasema ya kwamba twaenda wapi? Twaenda wapi? Tunaenda wapi watu wa Mungu? Tasoma katika kitabu cha Marko 13, 13, 14 ambao maandiko yanasema hivi: lakini mlionapo chukizo la uharibifu linasimama pasipo lipasa, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani. Mwimbaji anaanza kusema kwamba sikieni e mbingu, tega sikio e nchi. Ng'ombe humjua bwana wake na punda anajua anakoishi, lakini Israeli hamjui bwana wake. Mara nyingi watu tunaposikia haya maneno tunaanza kusema kwamba byalwa ndi onabyalo uwabyo. Alikuwa ni, nadhani huu ndo ujumbe, ndo nabii wa kwanza wa Isaya katika maandiko matakatifu. Nadhani huo ndo nabii wa kwanza wa Isaya. Tunapata hilo neno katika kitabu cha Isaya, Isaya 1:2 pale na kuendelea. Hayo maneno yako hapo. Neno linasema kwamba wanyama wanajua sehemu zao, lakini watu wa Mungu hawajui sehemu zao. Watu hatufikirii Mungu anayotutendea. Ndo maana akaimba, nadhani akaimba twaenda wapi? Neno la Mungu halimo ndani mwetu tena. Twaenda wapi watu wa Mungu? Nilisoma hicho kitabu cha Mathayo kwa sababu ya nini? Ni mengi yanayoendelea duniani ambayo watu tukiyaona na kuyafikiria tunatakiwa kuogopa sana yanayoendelea. Kwa maana hakuna kizuri kinachoendelea huko na huko, tunasikia mambo mengi yanayotoka. Mabaya ni mengi ambayo yapo. Ndio kwa maana mtumishi hapa akauliza kwamba tunakoelekea ni wapi? Watu hatuna mpango na Mungu tena, tunaelekea wapi? Mabaya yanayoendelea ni mengi sana, maovu yashapindukia yanayoendelea huko na huko. Tunasikia mtoto amemuoa mama yake, tunasikia baba amemuoa mtoto wake. Yaani ni mengi yanayoendelea.
Imekuwa vibaya zaidi. Kwa sababu ya nini? Mabaya yanaendelea mpaka kanisani. Wale watu wa Mungu nao wana mabaya, walioitwa kwa jina la Kristo. Biblia inasema kwamba Bwana anawajua walio wake na kila aliye wa Bwana na auache uovu. Sasa kanisani tena tumekuwa na hao hao wapendwa ambao wanaitwa kwa jina la Bwana lakini hawajauacha uovu. Hao ndo wanaitwa Wakristo. Ndio maana mtumishi hapa akasema kwamba tumekuwa Wakristo kwa jina tu. Kuitwa Mkristo jina inamaanisha nini? Kuitwa Mkristo jina maana yake una jina, yani unatambulika kama Mkristo. Watu wanakutambua kama Mkristo, lakini kwa kadri ya matendo yako yanabishana na Ukristo wako. Kwa jinsi unavyojiita wewe na jinsi unavyoishi wewe ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huo Ukristo, hayo maisha mabaya ambayo yako huko nje yamekuja kanisani. Mtumishi fulani akasema kwamba mtumishi, hatutakiwi kuhubiri kanisani tena. Acha mahubiri yaje kanisani. Kwa sababu ya nini? Mahubiri yanaenda kwa watu ambao hawajaokoka. Lakini imekuwa vibaya kwa sababu ya nini? Tena kanisani wale watu ambao hawajaokoka wanaonekana. Kwa hiyo kama wanaonekana, that means mahubiri yanatakiwa yarudie na huku kwengine tena. Kanisa limepoteza sura yake kabisa. Sura ya kanisa imepotea. Watu ambao wako kanisani hawaendani na kanisa. Mtumishi hapa akasema, sema nini?
Ndivyo ilivyo hata leo, watu tumemwacha Muumba wetu, twacha njia zake Mungu, twajiongoza kwa akili zetu.
Wacha. Hilo ni neno la mtumishi wa Mungu.
Neno la Mungu tena hakumo, hakumo ndani mwetu.
Nadhani tukilifuatilia vizuri tunaona kwamba kuna kikubwa ambacho kimo humu.
Twaenda wapi? Twaenda wapi?
Ya kwamba hata neno la Mungu katikati ya watu halimo tena.
Twaenda wapi?
Si kwamba hatusomi Biblia, tunasoma Biblia kanisa. Hata kuna Wakristo wengine wanasoma Biblia vizuri sana. Yawezekana hata kuhubiri wanahubiri. Lakini kwa nini neno lisemekana kwamba halimo ndani mwetu? Maisha tunayoyaishi hayafanani kama lile neno la Mungu. Kwa sababu ya nini? Aliye na neno la Mungu kuna namna atakavyoishi. Lakini ukianza kuishi kinyume na lile neno, that means neno alipo kwetu, alipo kabisa. Nadhani ni ujumbe mkubwa sana ukiufuatilia vizuri, lakini watu hatufuatilii jumbe kama na hizi.
Wanyarwanda twaenda wapi?
Mtumishi hapa anasema kwamba kanisa zinapangwa kwa majina. Kanisa zinapangwa kwa nini? Kwa majina. Ili ndo kanisa la
Makanisa letu ya Wabembe la Warundi na la Wanyarwanda twaenda wapi?
ili ndo kanisa la Wabembe. Hii ni kanisa ya hili kabila na hii ni kanisa ya hili kabila. Kristo hakuja na ukabila. Huu ni ubaguzi. Wacha nisimame kwanza hapo. Hili swala la makanisa kupangwa kwa majina hili. Na kwa maana kuna wengine wanakuambia kwamba mimi ni Mkristo lakini kanisa letu halipo hapo. Mbona kuna kanisa hapa? Mtumishi wa Mungu anakuambia kwamba ndiyo kuna kanisa, lakini kanisa ambalo liko hapo ni lile kanisa la Warundi. Ni lile kanisa la Warega. Ni lile kanisa la watu wa Mungu. Na kwa maana nilienda katika kanisa fulani nikakuta kuna bendera fulani hivi. Mimi sikufurahiwa kwa sababu ya nini? Inaonyesha kwamba wale hili ni kanisa la hao watu hao, lakini hao watu wana maadui na watu wengine. Kwa hiyo yanayoendelea katika kanisa za watu wanaookoka, hapana za Wabembe tu, hapana za Warundi tu, hapana za Wanyarwanda tu, sio mazuri kabisa. Sio mazuri. Ndio kwa maana hatuna ushirika. Tunaweza tukaambiana kwamba tuna ushirika kanisa hili na kanisa hili, lakini tunapokutana kuna mambo fulani fulani ambayo hayaendi kama ushirika unavyotakiwa kuwa. Watu ambao tuko katika state moja tunakosa ushirika wa makanisa, lakini hao hao watu tunakosa ushirika na kanisa ambalo liko hapa, tunaenda kuwa na ushirika na kanisa ambalo liko mbali kabisa. Huo sio ushirika wa Kristo. Maandiko yanasema kwamba ijalizeni furaha yangu ndani mwenu ili muwe na nia moja.
Mkishakuwa na nia moja, mtaanza kunia mamoja. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Hivyo ndo Biblia inavyosema. Lakini kwetu sisi watu wa Mungu hayapo hayo mambo kabisa. Watu hatuna habari kabisa na huyu Yesu Kristo aliyakuwa tuko kanisani. Wengine wanaona kwamba eneo ile kanisa yetu kabisa, hii ni kanisa yetu. Sio kanisa yenu, ni kanisa ya Kristo. Mtu anapoona kwamba hili ni kanisa langu, ataliendesha jinsi anavyotaka. Lakini sio kanisa lako, ni kanisa la Kristo. Huwezi ukaendesha kanisa jinsi unavyotaka. Kwa sababu ya nini? Kanisa ni kanisa la Kristo. Kristo alipofika hekaluni akawaambia watu ya kwamba nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi, pango la wezi. Kwa hiyo watu wa Mungu, turudie kwenye maana kamili ya kanisa. Mtumishi wa Mungu aliongelea kanisa na aliongelea na watu ambao wako nje ya kanisa, ambao hawana habari kabisa na Mungu. Watu wangu, ng'ombe hujua bwana wake na punda hujua malango mabwana wake, lakini Israeli hawajui kabisa. Kuna watu hawana habari na Mungu kabisa. Wao kama ni kulala wanalala, saa za kuamka zikifika, yeye anaamka, anaga habari na kuomba, anaga habari na nini. Saa watu tunataka nini? Hizi ni jumbe kubwa sana, tukizifuatilia tutaona makuu ambayo yamo humu. Watu hatupendi kumfuatilia Mungu wetu, hatupendi kujua habari za Mungu, lakini tunapenda kutendewa makuu na huyo huyo Mungu. Tunaendelea na wimbo wetu ambao unasema nini? Twaenda wapi?
Tunajiuliza si wenyewe tunapokwenda, tunapoteketezwa kwa moto, na tunapokwenda tujui wapi twaelekea.
Ndiyo, jambo lingine alo,
Manabii wamekuwa wengi, dhambi zimejaa kwa sana. Jamani,
manabii wamekuwa wengi, jambi zimejaana kwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana. Manabii, manabii. Kila kipindi kunainuka manabii. Kila kipindi kunainuka manabii. Mara nabii fulani ameinuka huko, mara Kenya tunasikia kuna huku kuna Yesu, mara huku kuna huyu mtume, mara huku kuna huyu mwinjilisi. Yaani watu wanainuka sana. Na tulitarajia watu kama nao wangekuwa huko kuinuka kwao wangeinua kanisa la Mungu. Lakini imekuwa ni vituko vya watu wanaoinuka huko. Huyu naye ameshakuwa hivi, huyu naye ameshakuwa hivi. Mwisho wa siku anakuja kupotea, alokifanya akionekani, watu wanabaki wanachekacheka Ukristo tu. Mwingine anakuambia Mungu anakuambia hichi, Mungu alisema hichi, aliyakuwa Mungu hajasema kabisa. Nadhani hawa ni wakosefu vibaya sana. Hata katika vyumba vyetu vya maombi kuna mtu atakuja kuambia kwamba Mungu ameniambia hichi, aliyakuwa Mungu hajasema kabisa. Huo ni ukengeufu watu wa Mungu. Na hichi aza si jambo jipya duniani kutokea, jambo la manabii wa uongo kutokea. Zamani manabii wa uongo walitokea. Ndo huyu mtumishi akasema kwamba tukumbuke kipindi cha Sodoma na Gomora, watu waliangamia. Kwa hiyo kama watu waliangamia, waliangamia na mambo ambayo wako nayo. Hapa Marekani hizo state za huko tulisikia kwa habari za moto uliowaka huko. Watu wanalia mambo yao, watu wanalia kazi zao, watu wanalia nyumba zao. Haijafika kwako, Mungu bado anakuacha uishi. Kama Mungu amekuacha uishi aliyakuwa na mabaya mengi, Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mi siamini ya kwamba Mungu anaweza akakuchukia kiasi kwamba hawezi akakusamea tena na akakuacha duniani. Mi sidhani kama iko hivyo. Sidhani kama hivyo.
kumbukeni Sodoma na Gomora liteketezwa maji kwa sababu ya dhambi zao, aliwapiga pigo.
Kwa hiyo Mungu aliwaangamiza watu hapo nyuma.
Wafurahia Yesu
Lakini mwisho wa ujumbe zake Mwisho wa ujumbe wake akasema kwamba Mungu anafurahia wale watu wanaojua makosa yao na kutubu. Mungu anawafurahia wale watu wanaojua wanachokitenda ambacho kiko kinyume, wakakiacha na wakatubu. Mungu hajawahi kumchukia mtu kabisa. Mungu hajawahi kumchukia mtu. Mungu hatuchukii. Hali ya kuwa tuna mabaya mengi, Mungu hajawahi kutuchukia. Mungu anakupenda aliyakuwa na dhambi. Ndio kwa maana akasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hilo ni neno la Mungu. Jambo tunalolitenda katika dunia, watu hatuthamini Mungu na mambo yake yote kwa sababu ya watumishi ambao waliowahi kutenda hapo aza, waliowahi kupita hapo zamani. Yawezekana kuna mtu uliokuwa unamwamini sana, ulikuwa unaamini huduma yake sana, lakini mwisho wa siku akaja kukudisappoint. Nataka kusema nini? Huyo ni mwanadamu kama wewe, mimi ni mwanadamu kama wewe. Naweza nikakosea aliyakuwa nina Mungu huyu huyu. Ndio kwa maana Biblia ikaja kwamba mwenye haki wangu ataanguka mara 7, lakini kusimama kwake itakuwa ni mara 10. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanadamu, ana uwezo wa kuanguka kabisa. Kwa nini aje kusema tena huyu mtumishi wa Mungu kwamba walimo ndani ya Yesu wana amani, wana furaha? Ni kwa sababu ya nini? Tunapoanguka sisi tulio ndani ya Yesu tunasimama. Tunapokuwa katika matatizo tuna jinsi ya kufarijika na huyu Mungu wetu. Mke wa Ayubu alimwendea Ayubu akamwambia kwamba bado utashikamana na huyo Mungu wako. Ayubu akasema kwamba tupate mema tu kwa Mungu. Mbona unaongea kama mmoja wa hao wanawake ambao ni wapumbavu? Hili linakufundisha nini? Watu wengi wanatoka kwa Mungu. Watu wengi wanatoka katika msimamo wao na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya matatizo walioyapata, kwa sababu ya changamoto walizozipata. Kwa hiyo tunatakiwa kumrudia huyu Mungu wetu. Kama kuna zile njia unazoziendea ambazo unaziona ziko sawa. Maandiko yanasema kwamba iko njia ionekanaye kuwa safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake zikawa ni njia za mauti. Piga hesabu ya maisha yako. Angalia unavyoenenda. Je, naenenda kama hivi ninavyoenenda ndo ninavyostahili kuenenda? Njia zote za mtu ni safi machoni pake, lakini anayezipima roho za watu ni Mungu wa mbinguni. Na iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa watu, lakini mwisho wake zikawa ni njia za mauti. Mtu wa Mungu, njoo tufichame huku kwa Yesu Kristo huku. Njoo tukae huku kwa Yesu Kristo huku. Huku kuna amani. Walio ndani ya Yesu wana amani tosha ya milele. Kama una mabaya unayotenda, achana na mabaya yako, njoo tukae kwa Yesu Kristo. Kuna amani ya kutosha huku. Kuna kufarijiwa mioyo. Daudi akasema ya kwamba nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu walijua kwamba katika nyumba ya Mungu kuna kubarikiwa, katika nyumba ya Mungu kuna kufarijika, katika nyumba ya Mungu kuna kusimama. Tena maandiko yanatuambia kwamba mbinguni kuna shangwe, kuna furaha kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja alokubali kuacha mabaya yake, kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja alotubu. Achana na mabaya yako, kwa sababu Mungu anakupenda sana, na Mungu awabariki. Amen.